La Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwakaribishe ni kwa ajili ya fundisho letu kuhusiana na watu 144,000, 144,000. Leo ni sehemu ya pili ambayo tunaangalia ya tabia za 144,000 ama watu 144,000. Kikundi spesheli ambacho tunahitajika kukiangalia. Kwa nini tukiangalie? Maana tunaambiwa katika kitabu ambacho kinaitwa Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 970 ubeti wa 10 inasema ya kwamba tujitahidi kwa nguvu ambazo Mungu anatupatia kwa miongoni mwa watu 144,000. Na hivyo hii ni sehemu ya pili katika mfululizo wetu wa fundisho la watu 144,000. Leo tunaangalia Ufunuo 14 mstari wake wa pili na watatu kama nilivyoahidi katika sehemu ya kwanza. Basi ningependa na ili kwamba tuweze kuomba kisha tuweze kuendelea na fundisho. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kuangalia fundisho la Biblia linalohusiana na watu 144,000. Bwana, zungumza pamoja nasi, tusaidie kuelewa, tusaidie kutengeneza tabia ya watu 144,000 ili iweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Basi mpendwa mtazamaji wetu, na kukaribisha ni kwa ajili ya fundisho hilo, na nataka tuanze kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wake ni wa pili tunapo na mstari wa tatu. Leo tunaangazia fungu la pili na la tatu kitabu cha Ufunuo 14. Na maandiko nasema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakivipiga vinumbi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Kwa hivyo kulingana na mafungu hayo mawili katika kitabu cha Ufunuo 14 2 na 3 inatuonyesha kwamba kinaonekana kikundi cha watu 144,000 wakiimba wimbo mpya, na walikuwa na vinumbi vya Mungu. Walikuwa wanapiga vinumbi vyao na kuimba wimbo huo mpya mbele ya kile kiti cha enzi. Na ukisoma Ufunuo 15, Ufunuo 15 mstari wa pili, kunaonekana kikundi kama hicho tu wakiwa na vinumbi vya Mungu, nao walikuwa naimba wimbo pia, lakini wimbo umetajwa jina lake. Maandiko yanasema Ufunuo 15 mstari wa pili, maandiko yanasema tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinumbi vya Mungu, nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana-kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa. Kwa hivyo tunaona katika kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa pili na watatu ya kwamba kuna kikundi wanaonekana pia wakiimba wimbo ambao unaitwa wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana-kondoo, na walikuwa pia na vinumbi vya Mungu, na walikuwa juu ya bahari ya kioo, walikuwa wamesimama juu ya bahari ya kioo wakiimba wimbo huo. Biblia ya Kiingereza nasema they stood upon or on the sea of glass, walisimama juu ya bahari ya kioo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa pili na watatu, waliokuwa wanaimba wimbo mpya ndio hawa ambao wanasemekana kitabu cha Ufunuo 15 ya kwamba walikuwa wameshinda mnyama, sanamu ya mnyama, alama mnyama na hesabu ya jina la mnyama, ndio waweze kupata nafasi ya kuimba wimbo mpya ambao unaitwa wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwana-Kondoo. Ningependa tusome pamoja nawe kitabu ambacho kinaitwa Pambano Kuu, Great Controversy. Kitabu kinaitwa Pambano Kuu, Great Controversy, ukurasa wa 648 na ubeti wa 3. Page 648 paragraph 3. Ukurasa wa 648 ubeti wa 3, kitabu ambacho kinaitwa Pambano Kuu. Inasema, juu ya bahari ya kioo mbele ya kile kiti cha enzi, ile bahari ya kioo kama ilivyochanganyika na moto inameta sana utukufu wa Mungu. Wanakusanyika kundi la wale waliomshinda yule mnyama na sanamu yake, na juu ya alama yake, na juu ya hesabu ya jina lake, pamoja na mwana-kondoo juu ya mlima Sayuni, wenye vinumbi vya Mungu wanasimama wale 144,000 waliokombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu. Na ikasikika kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, sauti ya wapiga vinumbi wakipiga vinumbi vyao, nao waimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi, wimbo ambao hakuna mtu awezaye kujifunza isipokuwa wale 144,000. Ni wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo wa ukombozi. Kwa hivyo huo wimbo inasema ya kwamba ni wimbo wa ukombozi, unaitwa wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwana-Kondoo, yaani unaitwa wimbo mpya. Endelea kusema hakuna ila 144,000 wanaoweza kujifunza wimbo huo, kwa kuwa ni wimbo wa uzoefu wao. Kwa hivyo ni wimbo wa uzoefu wao, yani the song of the experience. Ilikuwa ni wimbo wa uzoefu wao. Kwa hivyo kuna mazoea fulani, kuna uzoefu fulani waliopitia, ndio maana wanaimba wimbo huo. Ni wimbo wa uzoefu wao, uzoefu ambao hakuna kampuni nyingine ama watu wengine wamewahi kupata. Hawa ndio wale wanaomfuata mwana-kondoo kila aendako. Hawa wakiwa wamehamishwa kutoka duniani, wamebadilishwa kutoka miongoni mwa walio hai, wanahesabiwa kuwa matunda ya kwanza kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Kwa hivyo hili kundi ni kundi spesheli, walibadilishwa kutoka miongoni mwa walio hai, yaani walitoka duniani na walibadilishwa kutoka miongoni mwa walio hai. Sasa hii point nataka uishike kwa makini, ya kwamba hawa watu walitoka duniani na walibadilishwa kutoka miongoni mwa walio hai. Kwa hivyo hawakutoka sayari nyingine wala si viumbe wa mbinguni. Hawa ni watu waliotoka duniani, waliuliwa kutoka katika dunia, walikombolewa kutoka duniani na walibadilishwa kutoka kwa wale walio hai. Hivi ina maana ya kwamba hawa hawakufa. Kwa nini? Wale ambao watabadilishwa kutoka, wale ambao watabadilishwa ni wale walio hai, wale ambao watakuwa wamekufa. Wapi? Kulingana na kitabu cha Biblia, kabla sijaendelea na fungu hilo la Great Controversy ama pambano kuu, ningependa tusome pamoja nawe Wakorintho wa kwanza 15 na kuanzia mstari wa 51 mpaka 52. Maandiko yanasema, angalieni na waambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Kwa hivyo wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Kwa hivyo hali yao katika kufufuliwa kwao, watafufuliwa wakiwa na miili ambayo si ya kuona uharibifu. Kisha endelea kusema, nasi tutabadilika ama tutabadilishwa. Kwa hivyo ni walio hai ambao watakuwa wamekufa ndio watabadilishwa miili yao, ndio watabadilika ili waende mbinguni wakiwa wamebadilishwa miili yao. Nao waliokufa watafufuliwa wakiwa na miili ambayo si ya kuona uharibifu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba watu 144,000 ni watu ambao hawataonja mauti, hawatakufa, watabadilishwa miili yao bila kufa. Kisha endelea kusema hivi, tunaendelea kusoma ile quotation ama ile fungu ya kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 648 ndio tunaendelea nayo. Inaendelea kusema hawa ndiyo waliotoka katika dhiki kuu, wamepitia wakati wa taabu ambao haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Wamestahimili dhiki ya wakati wa taabu ya Yakobo, wamesimama bila mwombezi kupitia kumwagwa kwa mwisho kwa hukumu za Mungu. Lakini wamekombolewa kwa kuwa wamevua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Katika vinywa vyao haikuonekana hila, kwa maana hawana hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi ataishi kati yao. Wameona dunia, inasema wameona dunia ikiwa imeharibiwa kwa njaa na tauni, jua likiwa na uwezo wa kuwaunguza wanadamu kwa joto kuu, na wao wenyewe wamevumilia mateso, njaa na kiu. Lakini hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua alitawapiga, wala joto lolote, kwa maana mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawalisha, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uzima, na Mungu atafuta kila chozi katika macho yao. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hawa watu waliona hata watu waliokataa neema ya Mungu kuwasaidia wakiwa wanaunguzwa na jua kwa moto. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hao watu walipitia kipindi cha mapigo saba ya mwisho, kipindi cha taabu baada ya mlango wa rehema kufungwa. Maana ni baada ya mlango wa rehema kufungwa na ya kwamba kuna mtu ambaye ataweza kudumu katika hekalu, ndio wakati mapigo saba ya mwisho itamwagwa duniani kulingana na kitabu cha Ufunuo 14, 15 samahani, kulingana na kitabu cha Ufunuo 15. Na ni katika Ufunuo pia 16, kitabu cha Ufunuo 15, kwa wakati wako unaweza soma mstari wa 8, utagundua ni ya kwamba wakati mlango wa rehema utafungwa ndio mapigo saba ya mwisho inamwagwa duniani. Na kitabu cha Ufunuo 16 pigo la 4 ndio pigo ambalo jua linapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Sikia Ufunuo 16 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Kwa hivyo hawa Watu 144,000 walipitia kipindi cha taabu kubwa ambayo itakuwa duniani, taabu ambayo haijaionekana tangu kuwekwa misingi ya dunia kulingana na kitabu cha Danieli 12. Lakini maandiko yanasema watu wa Mungu wataokolewa kutokana na taabu hiyo, kwa maana tumeambiwa kwamba waliosha mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo na kuyafanya meupe. Na hivyo wapendwa, kwa hivyo hiki ni kikundi spesheli. Moja, ni kikundi ambacho watakufa. Pili, ni kikundi ambacho walipitia kipindi cha taabu cha mapigo saba ya mwisho ambayo itamwagwa duniani, ghadhabu ya Mungu na hukumu za Mungu za mwisho ambazo zitamwagwa duniani. Pia tumefahamishwa kwamba hawa 144,000 watabadilishwa miili yao bila kuonja mauti, ndio waende mbinguni. Kwa hivyo ni kikundi spesheli. Ya mwisho na swali la mwisho ambalo nataka kujibu kuhusiana na swala hili la watu 144,000 ni je, watu 144,000, je, hiyo nambari ama hiyo namba 144,000, je, ni nambari halisi hivyo ama ni mfano kumaanisha kitu fulani? Watu wameuliza hiyo nambari 144,000, je, ni literal ama ni symbolic? Je, ni halisi hivyo ama ni mfano kumaanisha idadi nyingine tofauti na hiyo nambari 144,000 ama 144,000? Nitasema kwa kulingana na vile nimeelewa maandiko, nitasema ya kwamba watu 144,000 wako hivyo, ni nambari special hivyo na haimaanishi lingine. Hiyo hesabu ni hivyo. Kwa nini niseme hivyo? Maana Ufunuo 7, Ufunuo 7, Ufunuo 7. Ukisoma Ufunuo 7 na mstari wake ni wa 3 hata wa 4, wacha nisome 4 mara moja. Inasema Ufunuo 7 mstari wa 4, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila la Waisraeli, watu 144,000. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hesabu yao ilisikiwa. Yohana anasema nikasikia hesabu yao. Kwa hivyo wanahesabu. Kwa hivyo hesabu yao ilipohesabiwa inakuja watu 144,000. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Christian Experience and Teachings of Ellen G. White ukurasa wa 58, itakwambia kwamba anasema ya kwamba naliona hesabu yao, hesabu ya walio hai, ya watakatifu waliokuwa hai. Alionyeshwa hesabu ya watakatifu ambao watakuwa hai bila kuonja mauti, alionyeshwa watu 144,000. Kwa hivyo hesabu yao hawatu ni watu 144,000. Kwa hivyo Yohana wa Patmo alisikia hesabu yao. Sababu ya pili, ukiteremka mstari wa 9 tunaonyeshwa kikundi kingine kando na wale 144,000. Baada ya kuonyeshwa watu 144,000 hesabu yao, mstari wa 9 inasema baada ya hayo, Yohana anasema baada ya kuonyeshwa watu 144,000, baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Kwa hivyo watu 144,000 wanahesabu yao, na hapa kuna kikundi kingine cha watu ambao ni mkutano mkubwa Wasioweza kuhesabika. Inaendelea kusema ambao hakuna mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo hapa kulionekana kikundi cha watu wengine ambao wangeweza kuhesabika, wanatoka kutoka katika kila taifa, kabila, lugha na hata jamaa. Hawangeweza kuhesabika. Lakini watu 144,000 wanahesabu yao, wamehesabiwa wakapatikana hesabu yao ni watu 144,000. Mkutano ambao huwezi kuhesabika, mahali popote Biblia inatumia lugha ya kwamba hawangeweza kuhesabika. Kwa kweli Biblia inasema mahali popote kunatajwa mkutano mkubwa inaonyesha ni watu wasiohesabika, lakini watu 144,000 wanaweza hesabika. Mfano, kitabu cha Mwanzo. Wacha kwanza nisome kitabu kile cha Judges ama Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi nataka tusome pamoja nawe 7, Waamuzi 7 na mstari wake ni wa 12. Waamuzi 7:12 inasema, nao Wamidiani na Waamaleki na wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa wingi ambao ungeweza kuhesabika. Kwa hivyo mahali Biblia inaonyesha kwamba hiyo idadi haihesabika, basi tunaambiwa haingeweza kuhesabika. Mfano mwingine, kitabu cha Mwanzo 32. Kitabu cha Mwanzo natumai ni 32 na mstari wa 12 kama sijakosea. Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 12 nasema, nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Kwa hivyo kuna wingi ambao unapotajwa katika Biblia unatajwa hauwezi kuhesabika. Multitude without number. Kwa hivyo kulingana na Ufunuo 7 tunaona ya kwamba walihesabiwa, hesabu yao ikawa watu 144,000, lakini hesabu ya multitude katika Ufunuo 7 mstari wa 9 tunaambiwa kwamba hawangeweza kuhesabika. Kwa hivyo kuna watu 144,000 idadi yao wangeweza kuhesabika, ndio hesabu yao ikapeanwa na Mungu. Lakini baadaye Yohana wa Patmo anaonyeshwa kikundi kingine ambacho hawangeweza kuhesabika kutoka katika kila taifa, kabila na lugha na hata jamaa. Kwa hivyo watu 144,000 hesabu yao ni hivyo, iko hivyo. Sasa watu wengi wanapolinganisha Wakristo vile ni wengi, vile Waadventista Sabato ni wengi, wanaanza kufikiria swali, je, unataka kumaanisha ati watu wakiwa wengi hivyo ambao wamemwamini Yesu, wengi ambao wanajidai kwamba ni watu wa Mungu, unataka kumaanisha watakaookolewa ni wachache? Yaani watu watakuwa watu 144,000 ambao Mungu atawapata wakiwa hai, watakaokuwa upande wa Mungu. Ndiyo, iko hivyo. Unajua ni kwa nini? Hata wakati wa Nuhu hawakuokolewa watu wengi, waliokolewa watu 8 peke yao. Mamilioni ya watu waliangamizwa, wakabaki watu 8 peke yao dunia nzima ndio waliokolewa. Kwa hivyo mwingi, Mungu haendi na wingi wa watu. Wingi wa watu ukipotoka, Mungu anaenda na wale wachache walio tayari kumwamini Yesu na kutii neno lake, wanaokubali kuwa watiifu kwa Mungu Na wanakubali kuwa na imani ya Yesu Kristo. Wazee wa imani wote waliamini kifo cha Yesu msalabani. Waliishi maisha ya imani wakiamini Yesu atakuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao, na waliishi maisha pia ya utiifu. Na mahali walikosea waliomba msamaha na kurekebisha na kwenda sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ndio maana wakati mmoja Yesu akaulizwa na mwanafunzi wake mmoja, kitabu cha Luka 13. Nataka usikie hii. Akaulizwa hivi, na pia imaanishi ati watu 144,000 ndio watakaookolewa peke yao. Hapana, tumesikia pia kuna kikundi cha watu wengi ambao wangeweza kuhesabika wataokolewa. Katika kila kizazi kuna watu wengi ambao walimwamini Yesu, lakini wale watu wengi wanakuwa upande wa shetani, wanakataa kumwamini Yesu na kuamini neno lake Mungu na kulitenda, na hivyo wanapata kuangamia hatimaye. Kwa hivyo kulionekana hesabu wasioweza kuhesabika, lakini wale ambao wataonja mauti watakuwa watu 144,000 wenye haki, watakatifu, watakaopatikana wakiwa hawajakufa, watakaobadilishwa miili yao na kwenda mbinguni. Kitabu cha Luka 13, na mingi Mungu haendi na wingi wa watu, ndio maana toa andiko hili, nasema mtu mmoja, kitabu cha Luka 13:23. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa hivyo lugha ya kujitahidi imetumika katika Biblia ya kwamba jitahidini, kwa maana wengi watajaribu wasiweze. Kwa hivyo Mungu haendi na wingi wa watu, anaenda na wale wachache. Tujitahidi kupitia kwa mlango ulio mwembamba. Na itakukumbusha Mathayo 7:13 ya kwamba kuna mlango mwembamba na kuna mlango mpana, na wengi wanaingia katika mlango ulio mpana, wachache wanaingia katika mlango ulio mwembamba. Ukisoma Warumi, wacha nisome hilo andiko ninapoenda kumaliza. Warumi, ukisoma Warumi 9 natumaini mstari wa 27. Naam, inasema Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa hivyo Israeli ama watu wanaojidai kwamba ni watu wa Mungu, hata wakiwa wengi namna gani, kama mchanga wa bahari, tunaambiwa ni mabaki tu, it's only remnant, ni mabaki tu watakaookolewa. Sasa swali lingine napomaliza ni ya kwamba kuna watu ambao watasema ya kwamba 144,000 wataokolewa. 144,000 wanahesabiwa kutoka wote ambao wanaamini ujumbe wa malaika watatu. Hata wale waliokufa wanahesabiwa miongoni mwa 144,000. Lakini tumeona ya kwamba wao wanabadilishwa kutoka miongoni mwa walio hai. Sasa wanasema hivyo kwa sababu ya mafungu ya Roho Nabii ambayo labda inasema ya kwamba Ellen G. White aliambiwa ya kwamba katika maono, na tulisoma wakati nilifundisha Kiingereza, kwa wale ambao wanafuatilia ile ya Kiingereza, tuliona ya kwamba kuna quotation katika kitabu kinaitwa Adventist Home ya kwamba Ellen G. White alichukuliwa katika maono akapelekwa katika nchi zingine, na wakati aliona huko vile kunapendeza na watu wa huko vile wanapendeza, akamsihi malaika ya kwamba asirudi tena duniani, lakini akaambiwa rudi, na ukiwa mwaminifu wewe pamoja na watu 144,000 mtazuru sayari zingine. Nataka ushike hiyo point, ni lugha imetumika, you with the 144,000, wewe pamoja na watu 144,000. Kwa hivyo hakuambiwa kwamba wewe miongoni mwa watu 144,000, aliambiwa wewe pamoja na. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna yeye na kuna watu 144,000. Kwa hivyo nataka tuelewe hiyo lugha. Kwa hivyo watu 144,000 ni idadi ya watu ambao wataokolewa kutoka katika nchi, wamekombolewa kutoka katika nchi, Na walibadilishwa kutoka miongoni mwa walio hai bila kuonja mauti. Walipitia kipindi cha alama mnyama, maana walishinda alama mnyama, walishinda mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake. Walipitia kipindi hicho cha vita hivyo vya alama mnyama, walipitia. Kisha walipitia kipindi cha mapigo saba, walipitia. Kwa hivyo kulingana na roho nabii, saa zingine pia kuna mafungu mengine ambayo Ellen White anaongea kana kwamba anajiingiza pale. Akizungumzia 144,000 anasema tukafanya hivi, tukafanya hivi. Lakini tunasahau ya kwamba hiyo ni lugha ya nabii. Anajiweka kana kwamba yeye ako katika uzoefu huo. Sawa na vile Paulo anazungumza, anasema sisi zote tutabadilishwa. Anajiweka hapo kana kwamba yeye ni mmoja wale ambao watabadilishwa bila kuonja mauti. Kulingana na kitabu cha Korintho wa kwanza 15 na mstari wake wa 51 na 52. Anasema sisi zote hatutakufa, bali sisi zote tutabadilishwa kwa kufumba na kufumbua. Kwa hivyo anajiweka hapo kana kwamba ni mmoja, lakini Paulo tunajua alikufa kitambo na hata kuwa miongoni mwa wale ambao watabadilishwa bila kuonja mauti. Kwa hivyo ni lugha ya nabii, lazima pia tuielewe pia. Kwa hivyo wapendwa, tujitahidi kuwa miongoni mwa watu wa 144,000. Tujitahidi na Mungu atusaidie. Naomba tukomee pale kwa leo. Tutakuja kuangalia tabia zingine za watu 144,000 katika mfululizo wa mafundisho haya. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia kuangalia watu 144,000. Bwana, asante kwa kutusaidia ili tuelewe jambo hili, ili kwamba tujitahidi kuwa miongoni mwa watu 144,000. Bwana, kama ni mapenzi yako ya kwamba urudi duniani kabla hatujakufa, Bwana, tuhesabiwe kwa miongoni mwa watu 144,000. Kwa maana ukirudi tukipatikana bado hatujakufa na tuko hai, kama tutakuwa miongoni mwa watu 144,000, basi tutakuwa miongoni mwa waofu. Maana wenye haki ambao hawatakuwa miongoni mwa 144,000 watakuwa wamekufa, na hivyo watafuliwa ili waende mbinguni na wapate ufalme wa mbinguni. Bwana tusaidie, neema yako itutoshe ili tutengeneze tabia ambayo unataka tuweze kuwa nayo. Asante kwa kila mmoja ambaye anatazama. Jina lako litukuzwe maishani mwake. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana wabariki, neema Yesu.